Stations.
Wapi DCC wa huyu chief? DCC wake ni nani? DCC kuja. Endelea. OCS. Na ikiwezekana ongea Kiswahili. Wachana na yeye.
Thank you, sir.
Wacha akae. Like, yeah, chief kaa chini. Wachana na yeye. Wewe wachana na huyo mzee kae. Wewe utaongea lakini baadaye. Ngojea. Wewe naongea kabla ya governor, ngojea. Endelea.
Wacha nigeuze niongee lugha ingine ya Kiswahili vile imekuwa reported hapa. Kitu ya kwanza ni upungufu wa officers katika police stations. Tunaomba officers waongezwe vile recruitment inaendelea katika North Eastern Province, officers hawatoshi, na katika hiyo kutotosha, all ranks are not covered. Naomba Inspector General wa Police atuongezee officers. There are some stations from OCS unapata ni constable ako. So tuko na gap ya senior sergeant, tuko na gap ya sergeant na corporals. Tunaomba police utusaidie hiyo. Tufanye pia maneno ya balancing. Wakati tunafanya recruitment, tuko na hii haki tunasema 30% tunaandika female officers. Most of our stations here in the region hatuna female officers kwa sababu, na hiyo inachangia kuharibu cases. Kama hii chifu amesema hapa, niko na hakika hiyo eneo hakuna msichana mwanamke polisi ambaye anahudumia hawa wasichana ambayo wanafanyiwa kitendo hiyo. Sio mzuri mwanaume polisi anaenda kuhoji msichana mdogo na ile maswali anamuuliza haifai. Hiyo sio usafi wa kisheria. Tunaomba pia Bwana CS ukiwa na IG wetu, hii kulingana na officers wamenituma, I'm just presenting kwa unyenyekevu sana. Officers wengine hapa North Eastern wamekaa miaka 10, miaka 9, na officer alitoka college hajaoa, na hii ndio maeneo peke yake nchini Kenya hakuna mwanamke wa officer anakuja kumtembelea. Leo hii ukitusaidia Bwana IG, wale officers wamekaa hapa zaidi ya miaka 3. Naomba kwa niaba ya officers wamekaa hapa zaidi ya miaka 3 waondolewe ili waende wapate kuoa na kuzaa huko nyumbani.
Kwani mtu hawezi zaa hapa? Hawezi oa hapa? Mumekataa? Wacha niulize hawa kwa I know ofisa yenye wewe unatetea hawako hapa. Most of them ni ma constables na wako kwa station.
Sure, sir.
Lakini kuna OCS amekaa hapa more than 5 years. OCS yoyote mwenye amekaa?
Niko na OCS hapa amekaa miaka 4.
Hiyo na mimi nimesema 5. Kuna mwenye amefikisha 5. So the problem ni kwa at the lower level.
Yes, sir.
The other officers who are serving.
Yes, sir, because they are not here.
Although tulipata moja alikuja akilalamika. Alikuja akilalamika lakini alituambia ako sawa sasa. Nimwambia tunataka sasa kukusaidia utoke, akasema ako sawa. Lakini we get your point. Continue.
Kuna wengine hawaridhiki na wako hapa, lazima nijaribu kuwatetea hapa na pale kwa sababu wamenituma kama mkubwa yao. Kuna stations zingine Bwana CS ziko na officers wa eneo hilo. Kuna stations zimekuwa overpopulated na local police officers na wanaenda nyumbani wanakaa. Station iko na officers wa 10 na 6 ni wa hapo, wanalala kwao. That is one way of exposing our stations. Kama utawezekana ubadilishe iwezekanavyo, afande. Thank you so much for that. Also maneno ya training, trend ya crime inaenda ikibadilika. Tunaomba officers wapelekwe Wafanyiwe retraining so that they can catch up with the emerging crime structures. Naongea about infrastructure, sir, we lack a lot, including sub-county blocks, administration blocks, station blocks. We don't have cells. Some of the stations, personally, I'm an example, I don't have a cell. So ni ngumu sana mahali tunaweka hawa. Na at the same time, bearing in mind, some sub-counties here ziko bigger than Kiambu and Nairobi region combined. On the same maneno ya infrastructure, we don't have boreholes at our areas, we don't have a clean drinking water. Tunaomba tukue na maji. Kuna stations kupata maji ni ngumu. We don't have armories. Kuna vitu zingine hata sifai kusema hapa, officers wanalala. So there are some of the things na naona aibu kuongea hapa. Kwa hivyo Bwana Waziri, umesikia hiyo maneno ya mafuta na magari. Sisi hapa tunashindwa tuombe nini? Wengine wanaomba mafuta lakini hatuna magari. Sub County Police Commander ana hata hiyo gari ya kuombea mafuta. Kwa hivyo Bwana Waziri, waangalie hiyo please, tunakuomba kwa unyenyekevu. Kurudia station ni inaitwa Center of All Police Operations, na nimefunzwa na mkubwa wangu wako hapa ambao ni IG. The station is the center of all operations. Tunaomba kwa unyenyekevu tupatiwe magari ya operations na mafuta yake. AIs, maOCS wako hapa, wananiambia haitoshi, tuongezewe ili tuendelee kupeana huduma kwa wananchi wetu tukiwa wa muhimu katika hiyo kazi ya security. Maneno ya specialized units, tunakushukuru sana, tunashukuru serikali specialized units. Tuseme we have to be very honest, kama sio specialized units, hii usalama tunaenjoy hapa North Eastern haingekuwa imefika hii level. On that note, naomba all stations ambao ziko border, tafadhali yenye haina specialized unit kama KRU na zingine JSU wapelekwa hapo, wapatiwe enough support, wapatiwe chakula na watusaidie, maana itaendelea mzuri. Issue ya uniform, tunataka kushukuru sana Bwana IG, you are doing your best. Ile uniform unatuma from Nairobi na tufikia, na tunajaribu kutumia yenye iko tukiwa tunangojea yenye ya kuongezewa. Na hapa unajua kuna jua, ikioshwa jioni asubuhi imekauka, tunaendelea namna hiyo. Maneno ya political interference iko. Sasa hii tunaelekea recruitment. Recruiting officers watapata shida mingi sana, kupigiwa masimu hapa na pale, hapa na pale. And I must be honest with this, that is siku hizi tumeandika watoto wakubwa, watoto wa bunge, watoto wa ma-CS. Si niongee ukweli? Na hiyo imefanya usalama wa nchi hii imerudi chini. Huyu mtoto huwezi muguza. That's why we have a shortage ya officers Northeastern, because 70% wenye wanaletwa hapa transfer wana rescind kupitia kwa ofisi ya wakubwa, na sio wao kupenda. Mkubwa amepigwa simu na cabinet secretary, amepigwa simu na mbunge, amepigwa simu na nani, mwishowe tunapata kuna shida. So nimeongea hiyo ya, na uzuri Bwana CS uliniambia nikiongea mbaya hapa mtatusamea. So mahali nitatereza, si alisema nitasamehewa. So jameni, baadaye nianze kuuliza pale uliongea. Niliongea nikijua. Kuna kitu inaitwa hardship allowance to attract more officers in Northeastern region. Ningependa kusema kuna policy, kulikuwa na ile tulikuwa tunasema 30% hardship allowance of your basic salary. Please iwe implemented. Officers wenye wako hapa na shida wapate ili waendelee na maisha yao.
This is the only place officers wanakaa pamoja, wapende wasipende, wanakula kitchen moja, wanakula maharagwe moja na wanaenda mbele. Kwa hivyo naomba ikuwe 30% na tutafurahi sana. Kuna leave allowance huwa tunapewa, na hiyo pia naomba ikuwe 1 month salary. Officer akienda kwao anapata salary ya mwezi mmoja kama leave allowance, anaenda huko anafurahia na familia yake. Kuna threats tuko nazo hapa ya AS, tunajua hiyo. We have to enhance maneno ya intelligence of which tunaendelea na tunashukuru sana. Ile tunaomba Bwana CS, kila sub county kama inaweza pewa drone ya kumulika mbali sana wakati wanakuja. Nimeshindwa kusummarize lakini niko karibu kumaliza. Maneno ya smuggling na uncustomed goods mpaka tuongelelee kwa sababu iko na iko ndani yetu na inaendelea kukuja mpaka tufanye tupate support kutoka kila mahali, because pia ni kitu moja inaingiliwa na political interference, halafu tunawachana na hiyo. Nikiongea about relief food, unapata relief food inaenda ikitoka Nairobi ikienda tena inaanza kupiga kona. Sitaki kuelaborate sana juu nikiongea sana nitaharibu. Mambo ya recruitment tumesema ikuwe fair na tusikuwe interfered. Finally, Wajir Police Station ukienda hapo officers hawana choo. Officers hawana choo kabisa. Nilienda hapo na siwezi penda mwingine aende kuangalia huko ni nini iko pande hiyo. Finally, on behalf of the officer commanding stations, I sincerely thank you, Bwana Waziri, for your support. May God bless you. God bless security officers. God bless Kenya.
Asante sana. Stephen Korir.